Hao ndio wanawake. Mkiambiwa maneno hayo, kumbukeni historia hii. Mwenzetu huyu amepata faida ya Mwenyezi Mungu kuwa hataki aguswe guswe, lakini mimi na wewe ambao hatuna hiyo basi tuyapokee. Tuingie tena ndani. Ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, ewe nabii, waambie wake zako hao, mkiwa mnataka maisha ya dunia na mapambo ya dunia, fataalaina, njooni, umatti'kunna, nitawapa kitoka unyumba chenu. Umatti', napiga mstari hapo. Kuna kitu kinaitwa mut'a, watu wengi wakijui mut'a, kimetajwa sana kwenye Qur'ani. Wanasema walilmutallaqati mata'un bil ma'ruf. Sawa. Sehemu nyingine Mungu akasema wamatti'uhunna sarahan jamila. Mut'a nini ni mut'a? Mut'a Kiswahili tunaita kitoka unyumba. Mwanamke aliyoachwa ni lazima muachaji ampe kitoka unyumba. Watu wengi wanaacha wake zao, wajibu huu unawashinda na wanawadhulumu wanawake, ni madhambi. Kama kuna mtu keshamwacha mke hapa, basi haraka akampe kitoka unyumba chake. Ni nini kitoka unyumba? Ni mali ambayo kwamba sisi huku tunaita kiinua mgongo. Umemwacha mke, hakikisha kuna kitu unampa atakachoanzia maisha, lazima, sio bahati mbaya. Sheikh Athman, bwana, tumeachana inshallah, nyumba hii hapa. Kuna wengine wamefika mbali zaidi, akiwacha wanawake nyumba ile yote yake anamwandikia, yeye anaenda kuanza upya, kuondosha ile toka toka toka, mwanamke afukuzwe toka. Tumesoma jana hapa vizuri tu, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Mkiwaacha wake zenu, mkitokea kuachana, hakikisheni mnawapa kitoka unyumba chao. Njoo mama, tumeishi miaka 10, miaka 15 tumeachana, sasa hapana, kigari hichi kipikapu chako, nenda kaanze maisha. Sina basi vitu vyote vya nyumba hivyo, chagua unachokitaka, mimi niachie japo kitanda tu. Sio unamnyang'anya mpaka ulivyomnunulia. Hamna Uislamu huo. Kuna watu wanyang'anya mpaka dhahabu, magauni, manini. Wewe umekuja wewe tu hapa. Hakuna. Lakad kana lakum fi rasulillahi, anasemaje? Fataalaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan. Hakuna ugomvi. TV kama mnazo mwachie, vitanda mwachie, vikombe, majagi. Sasa hiyo majagi ya nini? Kuna mtu anachukua mpaka visu. Chukua kibegi chako, ondoka. We mwanamume, chukua kibegi chako, ondoka. Haya mama, tukumbukane kwa heri. Na kama umezaa naye ndo kabisa basi. Kuna kesi sisi tunazo, kuna watu wamewacha wanawake wakawaacha katika majumba yao na wanataka bado kuendelea kuwaingilia kwa sababu wanakaa pale. Utaki, ondoka, wewe ni mnyama. Huo ndio unyama, Si ushamwacha na umezaa naye watoto eh? Hakuna hicho kitu katika Uislamu. Yeye sawa, hawa watoto wana makosa gani? Katika Uislamu sisi hatuna unyama huo, hizo tabia sio zetu. Na wakina mama wengi sasa wanateseka. Kuna watu wengine hajijui mwanamke kaachwa au ipo katika ndoa, hatizamwi, hafikiriwi, na maneno ya wanyama anasema mimi najua kuoa tu, sijui utaolewa. Umeshindwa acha, umeshindwa acha, lakini saraha jamii, mwache vizuri tu. Mtoto wa watu naye ni mwanadamu, atatokea mtu huko na ndevu zake atamuoa, anakupitia hapo hapo na bodaboda, na wanawake wanapokaa vizuri kwenye bodaboda, anakupitia pale tena, akikuwa na rudi rudi, ndo anazidi kujiangusha hivi. Baada ya kunywa kahawa mdomoni unatia mfukoni, shabani. Unaogopa kwamba nikimwacha mtu atachukua. Sasa afanyeje? Wewe si umemwacha mwenyewe, unakwambia man la yaj'aluka kukulan li'ainaihi fala taj'alhu na'lan likadamaika, asiyekufanya wanja wa jicho lake usimfanye kiatu cha mguu wako. Imam Shafi anasema likulli kasidin yawman laha suq, kila chenye kudoda siku moja kitauzika. Si biashara unaona haitoki, iko siku atatokea mwenye kununua. Likulli kasidin yawman laha suqun, kila chenye kudoda siku moja kitafanya kitauzika. Ukimtupa watu watamuokota. Mtunze, vumilia. Mwanamume anatakiwa na subira, nayo umeshindwa kusubira, imekushinda, unataka kumwacha, muache kwa wema. Umeelewa vizuri eh? Mwache na kigari, mwache au kila kitu mwache. Wewe si mwanamume unafanya kazi sokoni hapo, nenda kauze vitabu vyako, kauze nazi, utajenga tena, utamtafuta mwingine, utafanya utamua. Mimi nawapa hongera sana wale watu wanawacha wanawake, wanaacha katika majumba yao. Hawa nawapenda sana, wanaonyesha Uislamu namna ulivyo. Bu'ithtu bil hanafiyati wa fata'alaina umatti'kunna, njooni niwape fungu lenu. Muta Kiswahili inaitwa nini? Kiarabu muta, Kiswahili kitoka unyumba au kiinua mgongo. Umeelewa jamani? Wa usarrihkunna sarahan jamila, hiyo tumeisema sana, na ni utawaacha kuacha uzuri. Tutakuwa tukionana njiani tunasalimiana aje, tumeelewana eh? Mimi napendaga kujitolea mifano, wengine hawapendi, lakini siwezi kutoa mfano wako kwa sababu siujui, lakini mimi napenda kujitolea mfano. Mke wangu wa mwanzo mimi nimeachana naye mwaka 2004. 2000 siku iliyoisha eda, nikamwambia eda imeisha, tumeachana sasa, typical. Lakini kuanzia leo nitakupa hela yako ya kula mpaka litokee moja kati ya mambo matatu: ima nimekufa au umekufa au umeolewa. Na since 2004 up to nowadays hakuna siku sijampelekea hela yake ya kula. Hapo Magomeni, nenda kaulize. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Na siku nyingine namwachia Jafari, hata nikisafiri niambia Jafari, hili fungu la mama fulani mpelekee kila siku. Naona sasa pai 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 pai, yupo pale mtu anaitaka kwenda kumuoa akamuoa, lakini mwenyewe anakuambia sitaki, kwa sababu atakuja mtu mnyama anasema olewa. Moja kati ya mambo haya napenda kujitolea mifano, na anasema hivi kwa sababu si ndio tushakuwa vioo vya nini, vya jamii. Hiyo siri yangu mimi na iko pale. Hata nikiondoka Hao wake zangu walikuwa nao sasa, kama sijamuona Jafari, na waachia fungu lao na fungu lake, nimezaa naye. Akipata matatizo yule, wanapata matatizo akina watoto. Huo ndio mwendo wa usarihunna sarahan jamila. Unaachana na mwanamke hata mkikutana njiani amuongee tena, kama ndio una gari unampitishia miguuni ukaribia kumkanyaga vidole, hamna mambo hayo. Tunasoma katika aya hizi, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sikupenda kuyasema, lakini wakati mwingine tunasema ili kuongeza imani za watu. Mmenielewa? Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, na ikiwa mwamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, wadara al-akhira, na nyumba ya akhira, yani na thawabu za nyumba ya akhira. Thawabu za nyumba ya akhira ni nini? Ni pepo, eh? Fa inna Allaha, basi kaeni mkijua kwamba Mwenyezi Mungu a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, amewaandalia wale wenye kufanya mema miongoni mwenu malipo makubwa sana. Allah, hapa wanaambiwa wanawake wote, kikubwa ni stara. Kikubwa ni nini? Ni stara. Ukidumu katika stara yako, ukaweka heshima yako, jazaa yake ni pepo. Usikae tena ukaangalia ya nje, maadamu ushapata stara. Basi kuwa na kinaa, mnaishi vizuri na mumeo. Maisha yenyewe magumu sasa hivi. Anaondoka mtoto wa kiume kwenda kutafuta hiyo riziki, hajui anakwenda wapi. Anauza vya kuuza vyote na hakuna kinachopatikana. Wakati anarudi njiani anasema peke yake, eh? Mumeo huyo, mumeo mpokee, pokee, njoo inshallah, kunywa maji na mimi nitakunywa maji. Kesho Mungu atatupa, hakuna mtu akukosa kila siku. Usiangalie jicho, maadamu jirani yako mumewe ana gari sita zake, Mungu ndo anampa. Mungu anatoa kikubwa kwa mtakaye na anatoa kichache kwa, sio watu wote watakuwa namna moja. Jana tumesoma nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya fil akhirah. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa rabbuka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Bwana wako anatoa riziki pana kwa amtakaye na mwingine anafanya namfinyia. Inawezekana wote mnafanya kazi sehemu moja, lakini mwingine ana mipango Mungu anamfanyia, wewe ndio hivyo. Kubali ile riziki. Kuwa na kitu kinaitwa qanaa. Imam Shafi anasema yeye ameiona qanaa kukinai ni kazi isiyokwisha. Sasa fasirtu bi adhyalihi mutamassik, nikaikamata mikia ya kukinai. Fala dha yarani ala babihi wala dha yarani munhamik, huyu hanioni mlangoni kwake nikigonga, wala mwingine hanioni na babaika. Faishtu ghaniyan bila dirhami, lakini nikaishi tajiri, sina sense tano, lakini amuru ala nasi mithla almalik, napita mitaani mfano mimi ndo rais wa nchi, lakini shilingi sina. Wapo watu wao hawana, lakini akitokea unajua huyu kajaa kila kitu. Maisha Mungu ndo anaijua siri yake. Kweli tufanye kazi, tujitahidi, lakini pato na kipato na kiasi, mgawaji mwenyewe ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyajue hayo, tujitahidi kutafuta, lakini utakachokipata ndo chako. Tumeelewana? Ya nisa an-nabii, enyi wake wa Mtume, man yati minkunna bifahisha mubayyina, bifahishatin. Angalieni Qur'ani, haikuja man yati minkunna bifahishatin, imekuja bifahishatin mubayyina, mwenye kuleta ovu la wazi wazi. Imekuja hiyo mubayyina Kuondosha maana ya haraka itakayokujia wewe kwa hawa wanawake kwa hilo neno fahisha, kwa sababu fahisha limetumika katika Suratul Isra, wala takrabu innahu kana fahishatan wasaa. Sasa ile kule kwa sababu haijakuja mubayina, ile ndio zina. Hii mubayina sio zina. Kwa sababu gani? Mbili kubwa. Kwanza, daraja yao kwa Mtume Muhammad, hawa hawawezi wakafanya dhambi ya zina. Kuna baadhi ya watu wametokea wanasema baadhi ya wake wa Mtume wafanye wamezini. Wanatakiwa wajue kanuni za lugha ya Kiarabu. Kama zina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si yeye wala mkewe, yeye ana isma, hawezi kufanya eh? Lakini imekuja mubayina ya wazi, kwa sababu kawaida ya zina mtu hujificha. Zina ni fahishatun tustata biha, mtu hujificha. Lakini fahishatin mubayyina, kuonekana kwamba hilo mnalolifanya hilo la kumuudhi Mtume sawa sawa, umeelewa? Ndio fahishatin. Soma vizuri utaelewa. Ingekuja fahisha bila ya neno ingekuwa zina. Kwa hiyo hawa usiwafikirie kwamba hapa Mungu anawakataza au anawahusisha na mambo ya nini? Haya mambo ya kumuudhiudhi Mtume ndio fahishatin mubayyina kwao. Basi hata hilo wakilifanya la kumuudhiudhi na vikosa vya waziwazi, tizama, yudhaaf lahal adhabu dhifain, atazidishiwa adhabu mara hizi. Kwa nini? Kwa nini adhabu yao iwe kubwa? Kwa sababu ya nafasi yao. Hawa ni kigezo, hawa ni kioo. Kwa hiyo kadiri ukiwa mkubwa wa kuaminika, ukifanya kosa hata dogo tutakuadhibu sana, kwa sababu kwa nafasi yako wewe hutakiwa kufanya jambo. Mnaniona siku hizi mimi natembea na koti eh? Basi kutembea bila koti sasa hivi mimi ni haramu kwa nafasi. Nilianza kuvaa suruali na t-shirt bila ya kofia, nikawa mwalimu wa madrasa nikavaa kofia. Sawa. Nilivyokuwa imamu nikavaa kanzu. Sasa tena lazima nivae koti au juba au kizibao. Daraja lazima ujue hilo eh? Hasanatul abrari sayiatul muqarrabin, hasanatul abrari sayiatu, yani mema ya watu wema eh? Ni mabaya ya watu wa karibu ya Mungu. Yani kuna mtu anaitwa barru na mwingine muqarrab. Sawa? Muqarrab ni yule mtu ambaye yupo karibu kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado hajafikia daraja ya qurba, yuko chini. Umeelewa? Sasa ilivyo huyu wa chini, yale mema yake akiyafanya huyu wa juu ndio mabaya. Mfano, usipate tabu. Umeona wale watoto waliogawa karatasi? Umeona wale ni watoto. Akaja mmoja akatoa njugula yake pale akakojoa pale nje mbele za watu. Vipi? Eh? Jambo la kawaida tu. Awe mtoto tu. Lakini sasa ndio nakuja mimi. Kitendo ni lakini kinashughulika namna mbili tofauti. Kwa hiyo unatakiwa kuna daraja fulani ukiwepo, jichunge maneno yako, jichunge sehemu za kwenda, jichunge unakaa wapi, nani sasa unasuhubiana naye, nani rafiki yako. Sio kuringa. Sio kuringa. Ah, mbona tulikuwa naye lakini sasa hivi si mwenzetu tena. Ah, daraja ndio Uislamu wetu.
Mimi napenda kujitolea mifano. Wakati ule ndo napanda panda kutoa mawaidha mara huku. Mimi nilikuwa napenda kukaa kaa maskani maskani rafiki zangu. Siku moja nilikaa Kongo na Tandamka. Kulikuwa na sehemu tunakunywa kahawa pale na kina Sheikh Omar Nguo, leo sijamuona. Story story. Akaja mtu mmoja sijui akanipiga piga. Njoo tuongee. Mimi unijui, lakini wewe sasa pale hutakiwi kukaa. Hutakiwi kukaa tena bwana. Naanza kutoa mihadhara misikitini, nilikuwa nakwenda na kanzu yangu tu hivi. Wengi mlikuwa mkiniona. Siku moja nilitoa mhadhara msikiti wa Kiblateni na kanzu. Nilipomaliza nimepeana mikono na watu na nini. Lakini kuna mtu mmoja mzee, umri wake kama babangu. Yeye kakaa pembeni. Watu wote walipomalizika akaniita, njoo baba. Samahani nitakachokwambia. Lakini mimi umri wangu najiona kwa sababu namjua babako, tumekuwa wote, mimi naweza kukuzaa. Naomba nikwambie kitu. Sisi tukija kusikiliza mhadhara hatukufati wewe, tunafata ulichokuwa nacho. Sasa kihifadhi hicho basi, japo kwa koti au kizibao au juba.
Sallu ala nabi.
Tuambia saba, wewe ulipofika hivi sasa hivi kanzu chukuchuku ni sawa sawa na kutembea uchi. Ndio hii ya nisaa an-nabii man yati minkunna bifahishatin mubayyinatin, mbele yudhaaf laha al-adhabu dhifain, tazidishiwa adhabu mara mbili, kwa sababu daraja yenu nyinyi sio kufanya vikosa kosa hivi. Fahishatin mubayyina, si tunaelewana? Kwa hiyo kuna nafasi mwenzio akilifanya lile hatachukuliwa, lakini wewe tutakufunga. Ushafikia daraja ya waziri, mbunge, eh? Juzi juzi tumeona huko katika clip yule mwenyekiti si kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa anatandika wake za watu huko mji mzima, watu wanalia, watu wote. Hapana, jitizame sasa umri wako, nafasi yako na umri. Ukishafika umri wa miaka 40 basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona haya wewe. Ukishafika umri wa miaka, kuna mambo mengine basi jiharamishie. Kama vile mgonjwa wa sukari, mgonjwa ni mwenyewe anasema ubwabwa kwake ni wengine, kwani kwao haramu. Mgonjwa wa sukari anatandika juisi, akitandika juisi jamani, yeye mwenyewe chakula chake ugali wa mtama ndio nafasi yake sasa. Sasa na wewe ukifikia daraja fulani, kubali fulani kuyakosa, sawa. Na ukimwona mtu huyu sasa anaanza kuwakwepa watu, ndio nafasi yake, kwamba wewe unaweza kumchukulia vile, ukalitamka neno ikaambiwa akasema yeye. Man yati minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhifain wa kana dhalika ala Allahi, na hilo kwa Mwenyezi Mungu jepesi sana. Wewe mkubwa ukafanya mambo ya kitoto, Mungu atakuadhibu mara mbili, na kwa Mungu yani hana mzaha nawe pale pale. Ujiheshimu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie sisi tukisoma Qur'ani kama hivi tuelewe yaliyomo ndani yake, lakini sasa tuyahamishe kutoka katika maisha ya kusoma yaingie katika maisha yetu ya utendaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na fadhila zake na baraka ya Ramadhani na kitabu chake kitukufu. Wama alaina illa albalagh.